Karibu katika kipindi hiki, Uchambuzi wa Neno la Mungu. Nakushukuru maana umechagua kuwa hapa ili tukabarikiwe kwa pamoja. Karibu sana wewe na aila yako. Basi jioni ya leo, mtu wa Mungu, kabla tuanze vipindi hivi, niruhusu tu niwalete walimu, lakini mlete mwalimu mchungaji Mary akatufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe kwa wingi wa fadhili zako. Umbali huu mkono wako umetusaidia na tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ingine ya uchambuzi wa Biblia. Roho wako Mtakatifu ambaye umetupa akiwa kielelezo, tunaomba ya kwamba aweze kutufunulia sasa pamoja na mtazamaji wetu, ili Mungu hata baada ya kipindi hiki kila mmoja wetu aweze kusongelea karibu na upendo wako. Jina lako litukuzwe, kwani tuomba kwa Yesu aliye daima ushindi wetu.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina. Asante mwalimu kwa ombi hilo. Leo tunashukuru kwamba tuko na walimu hapa ambao watatuelekeza katika kipindi hiki. Karibu nami yupo Elda, mzee wa kanisa Elda Jones Keter. Elda, karibu na msalimu mtazamaji.
Asante mpenzi mtazamaji na kusalimu ujambo. Karibu andamana nasi katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia.
Asante Elda, anatoka kule Kitengela. Habari za Kitengela?
Ni vumbi.
El Nino inakuja. Haya, kando yake aliyetuletea ombi ni mchungaji Mary Mburu. Mary, karibu sana.
Nashukuru sana, naomba niweze kumsalimu mtazamaji wetu kwa upendo wa Kristo, salamu za upendo wa Kristo, na pia kumkaribisha sana katika kipindi chetu siku ya leo.
Naamini umekubali kusalimika na pia kukaribia. Mchungaji pia anatutokea kutoka kule KU. Karibu sana. Leo pia tuko na mchungaji Dan Kalu. Mchungaji, karibu sana.
Shukrani za dhati. Ningependa kusalimu watazamaji wetu wote mahali popote pale walipo, na kwa njia ya kipekee nikikumbuka marafiki zangu wawili, mchungaji Mwashigadi na mchungaji Nyanje wakiwa pale ofisi ya Kenya Coast Field. Mbarikiwe mnapoendelea kutazama.
Salamu zimefika. Lakini akiwa hapo utampata kule Tasha. Asante sana. Leo katika lugha ya ishara tupo na binti wetu Emma. Emma, msalimu mtazamaji. Nashukuru sana. Nami ni mwelekezi wa zamu Mwalimu Kanari Zakari. Karibu sana. Leo mtu wa Mungu, bado tunaendelea na sehemu ya pili, wito au utume wa Mungu kwetu. Juma lililopita tuliangalia mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu akaanza mchakato mzima wa kumtafuta. Akamuita Adamu, uko wapi? Na katika wito huo huo angali anakutafuta wewe, ananitafuta ili daima tuwe watu wake. Sasa leo bado tunaangalia sehemu ya pili ya huo utume wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Na tuweze kuelewa kwamba baada ya dhambi kuingia katika dunia hii, Mungu akaanzisha mchakato huo wa kumtafuta mwanadamu ili aweze kurejesha asili ya awali. Mpenzi mtazamaji, zamani Adamu alivyoumbwa na Hawa mambo yalikuwa mazuri. Edeni ile ilikuwa nzuri, maisha yao wazazi wetu wa kwanza. Jicho halijapata kuona wala sikio kusikia aliyotuandalia zaidi yalivyokuwa kule Edeni.
Kusikia.
Sasa Mungu anamtafuta mwanadamu, na katika hali hiyo anaanzisha hali hii ili kwamba leo tuweze kuona ataanzisha huo mchakato kwa njia gani. Sasa labda walimu tuweze kuangalia, mara nyingi tumemwona Mungu pale mwanzo akasema na tumfanye mwanadamu. Sasa kumbuka, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inapofika kwa mwanadamu anasema na tumfanye mwanadamu. Sasa labda mwalimu mchungaji Kalu, tunapoanza tu tuweze kuangalia chimbuko la huyu Mungu katika nafsi linakuwa kuwaje, linajitokeza vipi katika fundisho la leo?
Asante sana. Mwanzo nitangulia kusema kwamba ni fundisho ambalo huwa linaleta utata kwa watu wengi sana.
Ni kweli.
Lakini tunashukuru Bwana maana hajatuacha gizani. Ametupatia nuru yake ambayo ni neno lake na limetufunulia wazi.
Kweli.
Hivi kwamba Mungu anaposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, inahusisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo tunaziita nafsi tatu. Sasa nafsi hizi tatu zinahusika katika uumbaji, na wanapoumba binadamu Walifahamu ya kwamba binadamu huyu tunayemuumba kuna anguko ambalo litatokea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kabla wamuumbe binadamu huyu wakapanga mikakati ya kwamba atakapoanguka tutafanyaje, tutaenda kumchukua tumrudishe hapa ambapo mahali ambapo alikuwa anapaswa kuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unaposoma katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wake ni wa 4, Petero wa kwanza mstari wa kwanza Petero wa kwanza 1:20 inatufahamisha kwamba tangu pale zamani ukawekwa msingi ya kwamba kuna ukombozi wa binadamu, na ukombozi atakayekuja hapa chini kutekeleza ukombozi huo ni Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kumbuka tunazungumzia kuhusu nafsi tatu.
Mhm. Uungu huu. Mhm.
Uungu ambao katika nafsi tatu.
Mhm.
Basi kama Mungu Baba anapotuma mwana, mwana anapojitolea kusema kwamba nitakwenda kumwokoa, anakuja kuzaliwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anapokuja kuzaliwa, Yohana 1:14 anasema kwamba naye akazaliwa kwetu, tukaona hiyo neno akaishi kwetu, tukaona utukufu wa Baba.
Mhm. Mhm.
Halafu anapoendelea kukaa sasa tunaona ile na anapokuja kuzaliwa Roho Mtakatifu anatumika, ndiposa anakuja kuunganika kuzaliwa kama binadamu. Kiingereza tunaita incarnation.
Mhm. Mhm.
Anazaliwa kama binadamu, anaishi kama binadamu. Lakini kumbuka ni Mungu.
Mhm.
Kazi hii yote ni ukombozi.
Mhm.
Anaendelea katika shughuli ya ukombozi, anaishi hapa, lakini baadaye anapoenda sasa anaacha Roho Mtakatifu aendeleze kufanya ile kazi ya ukombozi, kumaanisha kwamba haijaisha.
Mhm.
Inaendelea mpaka Roho Mtakatifu yuko hapa.
Mhm.
Ndipo unaposoma sura ya 14, sura ya 15 na sura ya 16 kitabu cha Yohana kinatupatia huo mwangaza ya kwamba Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi akiendeleza pale kwenye ambapo Yesu hangeweza kufanya kwa sababu ya ubinadamu, hangeweza kuonekana kila mahali.
Mhm.
Kwa hivyo inadhihirika shahiri ya kwamba Utatu Mtakatifu uliohusika uumbaji, ukahusika wakati wa Yesu, Yesu kuja kutekeleza utume huo, na unaendelea kuhusika mpaka sasa hii, na utahusika mpaka utakapokuja kuchukuliwa kwenda mbinguni.
Mhm. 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 Amina.
Amen.
Mchungaji, jambo zuri tu alivyosema mchungaji Kalu kwamba katika kumuumba mwanadamu wakahusika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Kweli, kweli.
Sasa wakaweka mikakati ya ukombozi. Sasa Mungu Baba anatekeleza kwa ukisoma kitabu cha kila ambacho tunakipenda sana, Yohana 3:16.
3:16.
Sasa Mungu anafanya jukumu lake, anamtuma Kristo.
Mhm.
Sasa ni Mungu. Kristo anapokuja baada anasema Emanueli. Nani?
Mungu
Mungu
Mungu.
pamoja nasi.
pamoja nasi.
Mwalimu endelea. Sasa Mungu anafanya sehemu yake ya kumtuma, anadhihirisha nini kwa mwanadamu?
Yeah. Kweli kabisa, kisa cha ukombozi ni kisa ambacho Yohana katika Ufunuo anafunuliwa na anasema ya kwamba itakuwa ni kisa ambacho ni cha ajabu, na ndiyo msingi katika imani yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutakapokuwa tunatamatisha, Yesu akiwa na watakatifu atatusimulia kisa cha ukombozi.
Mhm. Mhm.
Kusema hivyo basi, vile mchungaji ametangulia kusema, kweli ni kwamba Mungu katika uumbaji wake alipofika kumuumba mwanadamu akasema na tumuumbe, kumaanisha hakuwa peke yake.
Mhm. Mhm.
Na ndiyo hiyo Paulo naye pia anazidi kusisitiza ya kwamba katika uungu huu ambao tunaongea siku ya leo ni kwamba ni Mungu mmoja ndiyo, na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Kila Mungu ana sehemu yake.
Mhm.
Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Wakorintho 2 mstari wa 22, anza na 20 ya kwanza, hebu tusome tusikie jinsi ambavyo Mungu anasema.
Mhm. Mhm. Haya. Mwalimu Kalu umefika pale. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 1:21 na 22.
1. Aha.
Ndio.
Wakorintho wa pili
Mhm.
Mm.
1:21-22, Biblia inasema,
Mhm.
Mm.
basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo
Mhm.
Mhm.
na kututia mafuta ni Mungu,
Mhm. Mhm.
Mhm.
naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho
Mhm. Mhm.
Mhm.
mioyoni mwetu.
Mhm.
Neno hili Paulo katika Agano la Kale limedhihirisha jinsi Mungu amefanya kazi pamoja na uungu.
Mhm. Kweli.
Katika Agano Jipya amekuja vile vile katika muktasari, katika ile somo letu, fungu letu kuu, anasema ya kwamba muenende mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mhm. Mm. Mhm. Kweli.
Sasa kile kinatutia moyo ni kwamba kama Mungu mbinguni wanaweza kufanya wakiwa na umoja, je, sisi ambao ni kanisa ambao Mungu ametuweka kuwa mitume?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Maana utume wa Mungu Bila shaka huo ndio utume wetu. Na hakuna jambo lingine. Ndio maana unamuona akienda Yesu katika utumishi wake akikaribia tu kuondoka, kitabu cha Yohana 20 mstari wa 21 22 anasema ya kwamba basi na watuma mwenende, lakini kabla ya waende inasemekana ya kwamba akawavuvia.
Anawavuvia Roho Mtakatifu.
Anarudia jambo alilolifanya Agano la Kale katika Genesis 1 alipomuumba, Genesis 2:7, alipomuumba mwanadamu kwa mavumbi akampuliza, kumaanisha
Akapulizia.
Pumzi ya uhai.
kumbe yule mwanadamu hakuwa kiumbe hai bila kupulizwa. Vivyo hivyo katika utumishi ambao Mungu ametupa, si utumishi usipokuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Amina. Sasa kumbe ina maana wapo wanaokwenda lakini bila Roho Mtakatifu ni mfu.
Amen.
Ni mfu kweli.
Sasa mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Yohana 14:26. Alafu mwalimu Jones ukatueleze sasa Roho huyo Mtakatifu amekuja. Je, atafanya kazi yake au ni ile kazi ya Mungu?
Akasema mimi ndimi.
Ule utume.
Yohana 14:26 Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
26. Sasa mwalimu Jones atakuja, ni msaidizi.
Naam.
Hiyo kazi anayoifanya, je, Yesu aliifanya? Je, Mungu aliifanya au hiyo kazi imehitilafiana mahali? Mwalimu.
Asante. Kwanza mwalimu, kabla sijaweza kuingia katika hiyo hoja, nataka niseme kwamba lugha ya mwanadamu ni hafifu katika hali ya kueleza uungu. Lazima tuelewe kwamba lugha zetu tulizipata baada ya kuangukia dhambi. Kabla mwanadamu kuangukia dhambi, alikuwa in constant communication na Mungu mwenyewe. Na wakati wa kuangukia dhambi sasa ikawa Mungu anapojaribu kujieleza katika lugha hii ya kibinadamu, unapata kuna mambo mengine ambayo hayaingiani ama hayawezi yakaingia katika akilini mwa mwanadamu. Lakini tuweze kuelewa kwamba yale ambayo yamefunuliwa kwetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba yote ambayo yamefunuliwa kwetu na watoto wetu. Sasa tunayashika yale ambayo yamefunuliwa katika kitabu. Haya, twende sasa katika mambo ambayo umeniuliza mwalimu. Yesu tunapomuona ni kwamba wakati anapoingia katika kazi yake ya kufanya ambaye alitumwa na Baba, kama vile anaposema katika Yohana, tunaposoma Yohana 4 mstari wake ni 34, anasema kwamba chakula changu ni kufanya kazi ya Mungu yule aliyenituma.
Ni kufanya.
Kwamba Yesu unaona ako na kazi ambaye anafanya, maana yeye amefanyika mwanadamu, amefanyika mwili na akaishi kati yetu. Sasa anapoongea mwalimu, unaona katika humility yake anaongea akisema kwamba alitumwa na Baba. Alafu akasema kazi hiyo ambayo analitenda ni ya Baba. Alafu akasema katika Yohana 12 mstari wake ni wa 43, akasema yule ambaye ananiamini anamwamini Baba. Alafu akasema tena yule ambaye ameniona amemuona nani?
Amemwona Baba.
Amemuona Baba. Akasema mimi na Baba tu moja.
Na Baba.
Yaani wakati umemuona Kristo, Baba amefunuliwa kutoka kwake.
Amemwona Baba.
Sasa hebu tuangalie, kumbe wakati Kristo anapoingia na kufanya kazi hii, hata unaona kwamba anapo commission wanafunzi katika hali ya wakati ilipofika, ilipotimia kwamba anafaa sasa kuondoka arudi kwa Baba, ukasikia kwamba anaponena mambo ambayo Roho Mtakatifu anapokuja kufanya, akasema kwamba hawezi kuja kufanya yake, atakuja kufanya yale ambayo kwanza akasema atakuja kumtukuza nani?
Atakuja kufanya.
Kristo.
Kristo, kama Kristo alivyomtukuza
Kama vile Kristo alivyomtukuza nani?
Mungu.
Baba. Sasa kumbe wakati tunapoangalia uungu ama the Godhead, nafikiri imekuwa ni tata kubwa sana wakati tunapoangalia kazi ama vipengele ambavyo kila mmoja anafanya, na tunapojaribu kuiweka katika form ndio tuweze kuona huu ni Mwalimu Kanari ama huyu ni Pastor Kala ama huyu ni, unaona, hatuwezi mambo ya uungu ama Mungu kujidhihirisha, hatuwezi tukaielewa katika hali hiyo ya kibinadamu. The carnal mind haiwezi ikaelewa. Lakini tunapoingia katika kazi ya kila mmoja tunaweza tukaelewa, oh, kumbe kila mmoja ako na ofisi.
Asante. Asante.
Asante.
Kwa hivyo katika ukombozi wa elimu, Mungu Baba amefanya kazi ya kumkomboa mwanadamu.
Mhm.
Wanadamu.
Mhm.
Mungu Mwana ambaye ni Kristo amekufa msalabani ili tuondolewe dhambi zetu.
Mhm.
Mungu Roho Mtakatifu anazidi kutuhimiza na kutuweka salama hata Kristo ajapo mara ya pili ili tuende mbinguni. Kwa hivyo uungu huu umedhihirishwa katika maisha ya wanadamu, umedhihirishwa katika maisha ya Kristo alivyokuwa mwanadamu duniani, na leo bado wanafanya kazi ndani yetu. Sasa je, Kristo alipoondoka, kile ambacho tunatazamia hasa ni nini? Ni kufanya wafuasi. Kama alivyosema Mwalimu Kalu, ukisoma Mathayo 28:19, upo wito au utume ambao tumepewa.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Sasa baada ya sisi kufahamu kwamba Mungu amefanya kazi kwa niaba yetu na anataka na sisi tuwe washirika. Umeona kama walivyoshirikiana Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, sasa anatuhusisha katika huo utume. Kazi gani hiyo?
Mm. Niruhusu nikasome Mathayo 28:19. Biblia inasema, basi
19.
Basi.
enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa agizo kuu ama lengo kuu ambalo Bwana angetaka hapa tukatende ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Na pengine nitoe tahadhari ya kwamba tumeambiwa tufanye watu kuwa wanafunzi, sio washiriki wa kanisani.
Sasa hapo inaitwa exclaimer.
Unajua mwalimu, hapo kuna tatizo ya kwamba siku hizi tunataka tu tufanye watu kuwa washiriki wa kanisa, na wale ambao tunaenda kuwaita wote wanataka pia kuwashiriki.
Washiriki wa kanisa.
Yaani akishaingia mimi ni mshiriki basi.
Hakuna mtu anataka kuwa mwanafunzi.
Neno lenyewe la mwanafunzi ama disciple unapoliangalia kutoka kwa lugha ya Kiyunani ni yule mfuasi ambaye anafuata mwalimu, hivi kwamba umefundishwa halafu ukayafuata ukayaamini na unataka kuyatekeleza yale ambayo umefundishwa.
Kama mwalimu.
Sasa huyo ndiye mwanafunzi.
Unakuwa mfuasi.
Na mwanafunzi ni tofauti na mshiriki. Kwa hivyo na agizo, napenda mwandishi mmoja anasema the Great Commission is not an advice. Yaani huu wito mkuu si ushauri au usia.
Si ushauri au wosia.
Yaani ni kwamba inapaswa tukalitekeleze. Tumepatiwa jukumu letu. Sasa basi, tukiwa katika ile tukiwa pale pale, ningependa kutaja mambo mawili ambayo huwa yanakuja katika akilini mwangu na ambapo nataja kuhusu kufanya wanafunzi ama kuhusu uenezaji wa Injili. Uenezaji wa Injili unaweza ugawa kwa mara mbili. Nitatumia lugha ya Kiingereza kisha alafu nijaribu kuleta kwa Kiswahili.
Aha.
Tunaweza sema wakati mwingi kuwa kuna shida kwa sababu unapojadili na watu wanakwambia Agano la Kale hakukuwa na Injili.
Ehe.
Agano Jipya ndio Injili imekuja na Yesu.
Injili imekuja.
Kwani wale watu wa Agano la Kale hawataenda mbinguni? Si wataenda mbinguni?
Wataenda.
Basi si hawakuhubiri? Basi mbona mnatulazimisha sisi sasa tuhubiri?
Ehe.
Sasa basi Agano la Kale pia Injili ilikuwa. Ni ile tu kulikuwa na mfumo tofauti. Ni ile ambayo tunaita centripetal. Centripetal mission, yani ni injili ya kati, injili ya mvuto. Inaita evangelism by attraction.
Ehe. Watu walikuwa wanavutiwa.
Yeah.
Ehe.
Yani sasa Wanaisraeli wamewekwa kuwa injili wao wenyewe. Mungu amewateua awabariki waishi maisha tofauti. Watu wakiangalia, mbona hawa watu ni tofauti?
Wanavuta.
Usikia ni ule Mungu anayeabudu.
Ehe.
Kwani mnaabudu Mungu gani? Mkilima mnapata. Mnaabudu Mungu gani?
Ehe.
Kwani hakuji gharika ikaharibu mimea yenu? Hakuna tauni za kupiga wanyama yenu? Kwani nani imekuwaje leo hii Mungu amewapiga tauni? Tumemkosea. Oh, kumbe huyu Mungu wenu basi ni wa upendo, ahadi zake ni wa kweli. Wanakuja kwa Mungu wa kweli. Sasa hiyo ilikuwa ni injili.
Sasa mwalimu, hapo ndo Yesu anaposema nuru imewekwa juu ya kiango, ile kwamba sasa wote wanaweza kuona.
Mhm.
Na mara nyingi tunasema kwamba tunapomuinua Kristo watu wote wanavutwa kwake.
Mm.
Sasa kuna tatizo hapo. Endelea mwalimu, alafu tuangalie.
Naam. Sasa nilikuwa naelezea huko Agano la Kale. Na nitoe mfano mwingine pia, angalia Abrahamu, Mwanzo 12 anaitwa. Si Mungu anasema nimekuita, nimekuchagua.
Ehe.
Mwanafunzi ama disciple ni nani? Aliyeitwa.
Aliitwa.
Aliyeitwa, hajajiita.
Kwa hivyo si Abrahamu pia alikuwa hajajiita, kwa hivyo pia alikuwa nani? Mwanafunzi wa Mungu. Na alipoitwa Akaambiwa mataifa yote ulimwengu mzima nitabariki kupitia kwako.
Ehe. Yatabarikiwa. Mm.
Halafu pia naye akafanya wanafunzi. Kwa hivyo ilianza tangu kule mwanzo.
Mhm. Mhm.
Halafu sasa ukija wakati wa Yesu, wakati wa Agano Jipya, tunaona sasa kule ilikuwa ni centripetal, sasa huku ni centrifugal.
Mhm.
Yaani inatoka katikati ikienda,
Inaenda.
Ehe.
inatoka katika. Sasa Yesu mwenyewe akaonyesha mfano, akatoka mbinguni amekuja duniani, akahubiri kila maeneo, akahubiri kila maeneo, alafu ndo anawaambia sasa pia nyinyi muende mkahubiri.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Sasa nimalize tu kwa swali.
Ehe.
Unawezaje kuwa mwanafunzi kama wewe mwenyewe si mwanafunzi?
Mm.
Unawezaje kufanya wanafunzi kama mwenyewe si mwanafunzi?
Si mwanafunzi.
Hautaweza.
Inapaswa uishi mwanzo maisha ya wanafunzi ndiposa ukaweze fundisha.
Ehe. Kwa hivyo walimu, tunasema kwamba jukumu la kila Mkristo hasa kanisa ni kufanya wanafunzi.
Kabisa.
Sasa tukipotea tu hapo, basi
Kweli.
Kanisa endeni nyumbani.
kanisa litakuwa ni mfu, litakuwa tu ni sarakasi. Kwa hivyo ningeomba tu watu wa Mungu tukatekeleze wito tulioitiwa kuwafanya wanafunzi, na tunapowafanya ni kuwafundisha yale ambayo tumefundishwa na Bwana ambaye ni master. Lakini sasa Mchungaji Mary, sasa kama tutakwenda kuwafanya wawe wanafunzi, lazima kuna ujumbe mahususi.
Kweli.
Hawezi kuwa wanafunzi kwa ujumbe tu wa kawaida hapa. Sasa ni ujumbe upi huo ambao tunaupeleka ili tuwafanye wawe wanafunzi?
Asante sana mwalimu.
Mhm.
Kitabu cha Ufunuo
14.
Mhm.
14:6 ukiteremka chini tunatolewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na hata wa tatu.
Mm. Mhm.
Wacha nikusomee.
Kweli.
Lakini okay, sawa.
Mm. Kwa haraka mwalimu, muda wetu ndio huo.
Soma wa sita.
Ufunuo 14:6 ikasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Mm. Mhm. Mm.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mhm.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Mhm.
Hata ukifikisha hapo, kitu cha kwanza malaika huyo wa kwanza anaonekana akitoka nayo. Anasema malaika ameonekana akija na injili ya milele.
Mhm.
Injili hii ambayo sasa ndiyo kiini cha utume, kuenenda na injili ya milele.
Mhm.
Injili ni nini katika mjibu wa Biblia?
Mhm. Mhm.
Pastor akatangulia kusema ya kwamba ikadhaniwa kuwa katika Agano la Kale hakukuwa na
Na Injili.
Na injili.
injili.
Ehe.
Lakini hata hivyo imejidhihirisha wazi. Lakini nashukuru kwa sababu pia ya Agano Jipya ambapo imeweka injili hii ya milele kuwa wazi kabisa.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ndiyo maana katika injili hii ambayo inahubiriwa, jambo la kwanza maandiko inasema ya kwamba waweze kumcha Mungu.
Mhm.
Injili hii ya milele inatuonyesha ya kwamba kuna kitu ambacho kimekuja ambayo tunaita neema.
Mhm.
Neema ni kazi ya Mungu mwenyewe anayoifanya, salvation ni ile wokovu ni Mungu mwenyewe anayeifanya bila kuhusika kwa mwanadamu hata kidogo.
Mm. Mhm.
Lakini anapotoa kitu tunaita judgment.
Mm.
Kwa nini tunasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema, lakini tunakatiwa hukumu yetu kwa matendo?
Mhm.
Maandiko imejidhihirisha wazi ya kwamba kupitia kwa neema kile kitakachotufanya tutolewe hukumu ni ile kitu ambacho ulisikia lakini haukuishughulikia.
Mhm.
Na ndiyo maana leo Mungu anapotoa ujumbe wake anatuita ya kwamba tuweze kukaribia kwake na tumkubali.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini hata hivyo haitoshi kuja kanisani na kuwa Mkristo muungwana. Unajua kuna Wakristo wangwana. Kuna Mkristo tu wangwana tu ambao hakuchokozi, hafanyi chochote, lakini haitoshi kuwa Mkristo muungwana katika mujibu wa Biblia.
Hatuchokozi, hatukani mtu. Yupo tu. Mhm. Mm-mm. Mm.
Kristo mwenyewe ambaye ni kielelezo chetu kikuu akawa wa kuweza kujihusisha na watu.
Mhm.
Kuna kitabu ambacho kinapendwa sana na watu kinaitwa Ministry of Healing.
Mm. Mhm. Mm.
Ukisoma page 143 inasema ya kwamba Christ method alone,
Alone.
Mhm.
njia pekee ya Yesu iliyomfanya akafaulu ni kwa kutangamana na watu.
Mhm.
Na ndiyo maana ukisoma hapo mbele akawa hata ameondoa ile ukuta.
Mm.
Na ndiyo maana hana shida kuenda kukula na Zakayo.
Mhm. Mm-mm.
Vivyo hivyo katika utumishi hii, injili hii ambayo ni ya milele inapasa ya kwamba, maana hiyo ndio ujumbe mzuri.
Mm. Mhm.
Na ujumbe mzuri ni kwamba tumeokolewa kwa neema.
Kwa neema. Asante mwalimu.
Ndio.
Sasa Elda, usimalizie utamu.
Naam.
Injili ya milele.
Ya milele.
Unajua hapa tumezungumzia kuhusu Kwenda kuwafanya wanafunzi.
Kabisa.
Tunawapelekea nini? Injili.
Injili
Injili hii dunia kuna injili nyingi,
mingi sana,
Yeah.
lakini sasa hapa sisi tunazungumzia injili ya milele.
injili ya milele.
Mwalimu, dakika moja.
Asante,
Injili ya milele ni Yesu. Haya, una dakika.
asante, asante, asante.
Ehe.
Yesu akasema katika Yohana 16 14:6 akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwa nani?
Mhm. Mhm. Kwangu.
Kwake.
Mm.
Sasa tunapoangalia ni kwamba Yohana 3:16 pia ikasema Mungu akaupenda ulimwengu mpaka akatoa mwanawe pekee ili yeyote aaminie asipotee bali apate nini?
Mm. Mm. Mm.
Uzima wa milele.
Mm.
Kumbe tunapata tu uzima wa milele kupitia mwana ambaye ni Kristo.
Mhm. Mhm.
Angalia ni hivi, Kristo ndio alituumba kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania 1:6 kuteremka.
Mm. Mm.
Yeye ndiye aliziumba mbingu na nchi.
Mhm.
Yaani Mungu Baba kaumba kupitia mwana. He was the active agent of the creation.
Mm. Mm. Mhm.
Na tunapoangalia alipotuumba basi akaturedeem wakati tulipoangukia, akatukomboa, akafa msalabani, kifo ambacho mimi ningekufa.
Mm. Mm. Akatukomboa. Mm. Mhm.
Sasa ikawa ni exchange, tukaita ile ambaye Mary akasema kwamba ni neema, kitu ambacho hukustahili kupata ukapokewa.
Ehe. Aya. Ehe.
Alafu tena baada ya kukufa na kufufuka akawa na nguvu na Mungu akamuexalt alipopaa juu, kwamba sasa anatekeleza kazi ya ukuhani, kwamba sasa tunapata kukombolewa wale ambao walikuweko na wenye wako na wenye watakuwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Asante. Ehe. Mm.
Asante mama.
Nashukuru. Kabla tuende mapumziko, swali tu kwa mchungaji. Siku hizi mimbari yetu ni injili ya milele inahubiriwa au ni sarakasi? Mwalimu, labda hiyo tahadhari kwa faida ya wahubiri ambao wanasimama mimbarini. Ehe.
Injili ya milele ni ile ambayo tunamhubiri upendo wa Yesu na bado pia tunaonyesha hukumu.
Mhm. Mhm.
Hukumu inayokuja na toba ya kweli.
Ehe.
Siku hizi kuna kile ambacho tunaita Kiingereza good advice.
Mhm. Ehe.
Sio hiyo Yesu alitupatia.
Ama prosperity.
Alitupatia tuongee kuhusu maisha ya Yesu, kuzaliwa, kuishi, kufa kwake na kuondoa dhambi.
Mhm. Mhm.
Unajua lazima ugusie pale, maana alikuja kuishi bila dhambi.
Mhm. Mhm.
Atuonyeshe sisi mfano tunaweza ishi bila dhambi.
Bila dhambi.
Amina.
Kama hakuna toba, hapo hakuna injili.
Mm. Mhm.
Kama hakuna kumuinua Yesu, hapo hakuna injili.
Hakuna.
Mhm.
Kama ni kujisifu sisi wenyewe, hapo hakuna injili ya kweli.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unaposimama mbele za watu wa Mungu, kamuinue Kristo, Kristo, Kristo peke yake. Mimbari siku hizi sarakasi zimekuwa nyingi, majivuno yamekuwa mengi, alafu muda mwingi kwa kufanya mambo yetu. Lakini leo kumbe tunaambiwa kuna injili ya milele ambao ni ukombozi wa mwanadamu. Mahali ambako tunaenda kuishi, hapo ndo Yesu anataka kila mmoja aweze kupata hiyo injili. Tutenge muda mrefu wa kumhubiri Kristo na kumuinua, na muda mchache wa kufanya yale mambo mengine ambayo yana support injili iweze kwenda mbele. Tunakwenda mapumziko mafupi. Tutakapokuwa tunarudi, tutapokea simu yako, alafu pia tutazidi kuwasiliana. Yale yamesalia machache, tutazidi kuangalia huo utume wa Mungu kwa faida ya mwanadamu. Usiende mbali, Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Do you know English?
Yes, I do.
Yes, I know.
Of course I do.
That's my first language.
Na Kiswahili je?
Naweza omba maji.
Hapo sasa ndio nimekita mizizi.
Mi ni Mswahili. Hata najua Kikuyu, niulize ya Kikuyu.
Okay. Can you communicate in sign language?
Oh, that one I don't.
Sielewi vizuri.
Hiyo sijui.
No.
How is your interaction with people who only use sign language?
Huwa ni ngumu sana.
Sometimes I shy off because I really don't know how to communicate with them.
If they have not seen me, I just run away.
And how do you communicate when you meet them?
Kitu najua na sign language lazima uwe umesomea.
I use paper and pen.
Nitaweza fanya hivi ama nifanye hivi ama nionyesha nataka kwenda njia gani ama nataka kwenda njia hii.
If I want to use a statement, I can just say, let us go.
I limit my interaction with them as I explore for a way to run away.
No more need to run away. Join us every Tuesday from 9 to 9:30 p.m. for Silent Communication right here on HCK.
Inabidi sasa.
Miss the class? Catch up with us on Wednesday 3:30 to 4 p.m. for a repeat. Shh.
Matthew 19 verse 13, it says, Jesus said, "Let the little children come to me, do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to them." Amen.
Train up a child in the way of God, and when they grow up, they will not depart from him.
Get your child to join others on Kids Corner in learning new skills.
Jesus the Master Teacher, most considerate, most compassionate.
Spiritual nourishment.
Songs, Bible story,
Talent nurturing,
entertainment, and many more. Be mesmerized by a whole new take on Hope Channel Kenya.
Hello children, I have great news for you. A brand new season of Bible Treasure Quest is coming soon.
Do you know why you believe what you believe? There are things about our faith that are important for us to understand as children.
Watch this brand new season and learn more through quizzes, games, stories, and songs. Don't miss out!
Don't miss out.
I thank God for Hope Channel Kenya. I have come to know the truths about the Bible that I would never have known.
And one day I bumped on HCK. One day I decided to ask a question, and I got to understand more about Adventist.
Help us to continue changing people's lives. Donate today to paybill number 669657.
Hope Channel Kenya is a Christian television station that seeks to communicate the everlasting gospel through the media. We are dedicated to provide meaningful content to you for the purpose of your physical, emotional, and spiritual growth. Our success has come forth because of your support in terms of prayers, viewership, and donations. To send your donations, go to Lipa na M-Pesa, then pay bill, and enter business number 669657. The account number is your phone number. Luke chapter 6, verse 38. Give and it will be given to you.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji, hukwenda mbali. Leo bado tunaangalia wito ama utume wa Mungu kwetu. Ametukomboa, ametupa kazi ya kufanya, na hiyo kazi ametupa pia lesson plan, content ambayo ndio tulikuwa tunazungumzia. Kabla tuende mapumziko, alikuwa amefika mchungaji wetu Charles. Sasa ninaomba aweze kukusalimu ili kwamba na wewe umkaribishe tunapoendeleza kipindi sehemu ya pili. Mchungaji, karibu.
Jambo mpenzi mtazamaji, tunafurahia jinsi unavyotufuatilia na Mungu akubariki. Kama uko na swali ama changio, karibuni. Barikiwa.
Asante mchungaji Charles, bado Nakuru eh?
Bado niko Nakuru bana.
Nakuru kule pia nyumbani, nashukuru kwa kufika.
Nakusikia huko.
Asante. Sasa mchungaji, kabla uje, tulikuwa tunazungumzia kuhusu Injili ya milele na walimu wameelezea vizuri hiyo Injili ya milele ambayo inamhusu Kristo. Labda una sehemu tu ya kuongezea ili mtazamaji aweze kuelewa. Dunia ya leo tuna injili kadha wa kadha. Sasa hii Injili ya milele, mwalimu.
Injili ya milele ina umilele, ni kwamba haina mwisho, itaendelea kuhubiriwa nyakati zote. Na pia shetani ni mjanja, anajua kwamba injili ni uwezo wa Mungu unaookoa. Kwa hivyo injili madhumuni yake ni kuokoa. Lakini kuna injili zingine ambazo si za milele, ambazo tunaita kwa Kiingereza prosperity gospels. Njoo mwamini Yesu upate nyumba nzuri, upate gari nzuri. Hiyo ni kudivert ile lengo la injili. Injili ni kukupatia utajiri wa kiroho, kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuwa na uhakika wa uzima milele. Ndio sababu inaitwa injili ya
Ya
Injili ya
milele.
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 Ehe, asante mchungaji. Labda mchungaji Kalu, Ehe, unaweza kusema jambo?
Naam. Kwanza nisome kitabu cha Warumi 1:16.
Ehe.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Pengine nikitoa mfano, angalia tangu zama za Nuhu kulihubiriwa.
Mhm. Mhm.
Maanake Petro 1 inatuambia kwamba Nuhu alikuwa mjumbe wa haki.
Kweli.
Yeah.
Sasa alipohubiri, alihubiri pia Injili ya kuambia watu kujeni, rudini kwa Mungu, halafu kuna kuja gharika, mwingie katika safina.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kila injili ambayo inaleta wokovu iko na ujumbe mahususi wa wakati fulani.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa si kuambia watu tu penda Mungu, penda Mungu peke yake.
Mm.
Mwanzo kumpenda Mungu ni kufanya nini? Ni kuzifuata sheria zake.
Mm. Mhm.
Yohana Mbatizaji pale akiambia watu tubuni, anaita watu wakuja wabatizwe, lakini si kubatizwa peke yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Tubu mwanzo.
Mm.
Nyinyi anasema wale askari
Uzao wa
Uzao wa nyoka
uzao wa nyoka wabadilike.
Ehe.
Askari akawapiga lao tena, msitoze
Mhm.
zaidi,
Eh.
zaidi.
Ehe.
Haya, na nyinyi wengine, kila mtu anamwambia jinsi ya kuishi. Kwa hivyo injili ya kweli inatubadilisha jinsi ya kuishi saa hii inapotupeleka kwa Yesu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Asante. Sasa Mwalimu Mary, injili hii baada ya kutubadilisha, maana ina umilele. Kumbuka hii injili kule bustanini Edeni, Mungu alipoiweka wazi kwa mwanadamu, imekuwa sehemu ya mwanadamu toka zamani hizo hata leo hii. Sasa huyu Mungu ameweka hiyo injili ya milele, atatumia njia gani kufikisha injili hii na ataipeleka hadi wapi, mwalimu?
Wow.
Mm.
Mungu mwenyewe katika Agano la Kale akawachagua wana wa Israeli ili waweze kuwa ni mwanga kwa watu wengine ili waje, kama vile walimu waliweza kueleza.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini kuna jambo la msingi hapa ambalo tunaona wakati wana Israeli walikuwa wamechaguliwa na Mungu, lakini wakati mmoja wakaenda wakaabudu miungu, ndipo mchungaji Kalu alikuwa anaweka ya kwamba walikuwa wanapatwa na shida.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Vivyo hivyo ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 28 na 28, baada ya wana wa Israeli kukosa kuwa nuru, na hii pia inakuja kama taarifa kamili kwa wale ambao tuko katika kanisa la Masalio, ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokataa ujumbe huu, maandiko husema ya kwamba basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa yote, nao wataweza kusikia.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Jambo hili linatupa nini?
Mm.
Inatupatia picha kamili ya kwamba katika wakati tunaposema ni kueneza ujumbe, Mungu analitumia kanisa lake.
Mm. Aha.
Kwa Agano la Kale akawatumia Wanaisraeli, akawatenga wakiwa uzao mteule.
Mm. Mhm.
Siku ya leo Mungu hajatuacha upweke.
Mm.
Amelifanya kanisa lake liweze kuwa ni channel, yani ni mfereji,
Mhm.
chombo.
ni chombo cha kuweza kufikia watu ambao walioko nje.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua wakati mwingine labda tumekuwa katika mambo ya dunia sana, ile ambao ulitangulia kusema, tukasahau wito wetu wa kipekee ambao Mungu ametuita.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Siku ya leo katika habari, ujumbe wa malaika watatu anasema ya kwamba usimsujudie yule mnyama.
Mhm.
Tuna watu wangapi ambao tunajua ambao ni wa familia yetu wanaabudu, kwa sababu tunajua uabudu wa siku ya ibada ambayo si sawa, inaleta kuabudu mnyama.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa wakati tunapowekwa kama channel, Tunaambiwa tuanze kwetu kwanza katika Yerusalemu.
Mm. Mhm. Mm.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:14 anasema ya kwamba muenende, na 8 pia, muenende katika ulimwenguni kote, na hii ambayo mnaenda mnaanza Yerusalemu.
Mm. Mhm. Mm.
La msingi ni kwamba sisi ambao Mungu ametupa nuru, inafaa tuwe nuru kabisa hata kwa familia yetu.
Mm. Mm.
Mtu mmoja akasema ukitaka kujulikana, sisi hapa tunatumika katika makanisa mbalimbali, tunahudumia watu.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini ukitaka kujua kama kweli Mary ni mtu ambaye she's a saint, ni mtu ambaye anamwamini Mungu, uliza mume wake.
Mm. Mm. Enda nyumbani. Ehe.
Sasa lakini hiyo ni kesi baadaye.
Asante mwalimu. Labda mchungaji nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15, alafu mchungaji utatueleza zaidi vyombo hivi ambavyo mwalimu amezungumzia, hasa kanisa. Mungu amechagua ili ujumbe wa milele na wito wake uweze kufika katika sehemu mbalimbali. Hebu tusikie 3:15.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 3:15, Biblia inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Sasa mchungaji, hapa tunaelezwa Paulo anamwambia Timotheo akikawia kuja. Sasa tatizo limeingia kanisani. Umeona katika vyombo vya habari, vyombo vya jamii, kanisa jinsi lilivyo. Sasa anasema
Jambo la kwanza nataka niseme hivi.
Mm.
Utume au kutokana na mwanadamu, umetokana na Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Na Mungu anatumia wanadamu kama vyombo vya kupeleka habari hii.
Mhm.
Na hao wanadamu wako wanaitwa, wanakuja kanisani, wanafanyika wanafunzi.
Kweli.
Hawa wakifanyika wanafunzi watakana kutoka na kwenda.
Mm. Na kwenda.
Na Mungu amekuwa na watu wake katika kila kisasi.
Kweli.
Kwa hivyo hata mkisema kwamba kanisa sijui limechafuka, limekuwa Babeli, hayo ni yenu.
Ehe. Ehe.
Mungu ana watu wake katika kanisa hili ambao watapeleka ujumbe.
Katika hilo kanisa. Ehe. Mhm.
Shida ni moja, tunatakana tujue kwamba lengo na madhumuni ya kanisa, the mission of the church, ni mission ya Mungu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Makanisa mengi siku hizi yameingia siasa, sijui nini, vita vya uongozi na nini.
Mhm. Mm. Mhm.
Wamesahau kwamba wao hawakuitwa wakae kanisani watafute vyeo.
Mm. Mm.
Wameitwa waje kanisani watengeneze wanafunzi, to make disciples.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo nataka kukumbusha mpendwa, popote pale ulipo nayo tutazama, ya kwamba uko kanisani kwa sababu Mungu amekuita uweze kuwa a channel.
Mm. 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 Mhm.
Channel ni ile inapitishiwa
Chombo ya.
Mhm.
ujumbe, upeleke ujumbe kwa ndugu zako, kwa dada zako, kwa marafiki zako, hata kwa maadui zako,
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm.
hata kwa maadui zako. For example, za Israeli ya kwanza, Israeli ile ambayo Mungu aliichagua iweze kupeleka ujumbe, they failed, walisahau jukumu lao.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakasahau mpaka wakamsahau Mungu, wakasahau hata Yesu Kristo, wakamkataa Yesu Kristo.
Mhm. Mm.
Ndivyo ilivyo.
Mm.
Kanisa ikiwa linahitaji liweze kuwa na nguvu, uwezo wa Mungu, ikiwa linahitaji Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi nao kutimiza lengo la Mungu la utume, ni lazima tukumbuke jukumu letu kwamba sisi ni vyombo tu.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Asante Mchungaji Kalo, kabla tupokee simu na maswali mengine, hapa hapa tu kanisa kama chombo. Paulo amesema uweze kuelewa jinsi ikupasavyo kuenenda
Kwenenda
Nenda.
katika nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa. Sasa leo hii makanisa yetu, zamani ungefahamu huyo ni Mkristo, lakini leo mwalimu,
Leo zipo shida nyingi, na unajua katika fungu lile kuna swala ambalo limeandikwa pale, ningetaka nikalipigie msasa, ambalo nikalipigie mstari ambao nasema ambao kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
kweli.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kanisa la Mungu ni iko na nguzo na msingi wa kweli.
Mm.
Kwa hivyo limejengwa katika ukweli, na ukweli huu ni kutoka kwa manabii mpaka kwa mitume, Biblia yote kwa ujumla.
Mm-hmm. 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 Mm.
Mungu ako na kanisa lake. Unajua wakati mwingi watu wako na hilo shida kwamba kunaweza kuwa hakuna kanisa la Mungu, makanisa ni mengi.
Mm-hmm. Watu wamejitengezea makanisa.
Watu wanasema kanisa ni roho yako, bora mimi uhusiano wangu na Mungu uko sawa, mimi sina shida.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Lakini ndiposa natutuma tukafanye kuwa Wanafunzi, kwa sababu ako na kanisa lake.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi aliyotuita, aliyotuchagua, ametupatia ujumbe na ukweli.
Mm. Mm. Mhm.
Anataka tuishi huu ukweli.
Mm.
Waefeso 5:14 na 15 mpaka 16 anasema kwamba tuenende na kuishi njia itupasavyo. Kwa hivyo sisi wanafunzi tuishi kwa ile njia kama wanafunzi, alafu tuwaite wale wengine waje katika kanisa la Mungu waishi ile njia ya Mungu.
Mhm. Aha. Asante, acha tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Jambo ndugu,
Sijambo, tunakuita nani?
naitwa Elda Samson Osana kutoka Modern Nakuru.
Habari za Nakuru Elda?
Nakuru ni mzuri, mvua imenyesha leo.
Tunashukuru. Tusambazie huko jijini. Tusambazie mvua huko jijini.
Tawasambazia itakuja kwa wingi, mtayarishe kwa Elimino,
Haya, Eldon sana, una swali ama changio?
lakini Elimino ya Injili.
Haya, injili ya milele.
Amina. Sasa swali langu, mbona kanisa kumeingia uoga ya tunaposema tunaenda katika evangelism, ni kitu gani kimekuwa ni ngumu sana watu kuondoka, ambayo walifanywa wanafunzi kuondoka na waondoke?
Mhm. Mm.
Ni kitu gani imeingia kanisani ambaye imekuwa ni vigumu sana unapotaja evangelism?
Mhm. Mm.
Nashukuru kwamba mchungaji wangu Charles Nyamwiga ako hapo.
Ehe, hata
Unapotaja evangelism tunataka kuondoka nje, watu wanaangalia chini, kitu gani kimeenda mrama?
ehe.
Asante.
Asante. Leo tuna wachungaji na ile swali ni lenu haswa, sasa mtalichangamkia. Asante. Tutarudi tu hapo, tutapokea simu nyingine kwa wakati unaofika.
Okay.
Sasa mchungaji alikuwa anasema kuhusu hiyo nguzo, alafu tumalize sehemu hiyo.
Naam, so nilikuwa nikisema ni nguzo na ukweli. Kwa hivyo ni lazima kanisa hili lijengwe na ukweli.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama Mungu ana kanisa, sio kanisa lolote.
Mm. Mm.
Yanaweza kuwa ni mengi, lakini amechagua fulani.
Mm. Mhm.
Jinsi ambavyo dunia hii wakati ule ilikuwa na makabila mingi, Waamaleki, kina nani, kina nani, hao wote, lakini akasema tu Waisraeli, akawachagua hao ndio watu wangu, wapeleke injili, waonyeshe tabia zangu na sifa zangu na waishi kama mimi.
Mm. Mhm. Mm. Aha. Mm.
Na pia mimi na wewe ambao tumeitwa leo hii tuishi, tuonyeshe tabia Yesu.
Mm. Mm.
Hatuwezi onyesha tabia Yesu kwa kwenda kuizungumzia.
Mm.
Lazima ionekane kwetu.
Hapo kanisani.
Nikionyesha mimi, nikiongea kuhusu Yesu wa upendo, upendo uonekane kwangu.
Asante. Asante mwalimu. Acha tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Halo.
Ah, hujambo?
Sina jambo, happy Sabbath.
Happy day.
Mimi niko salama, jina langu ni Gladys Momanyi kutoka Nakuru.
Watu wa Nakuru tunashukuru. Gladys, una swali?
Salimia Pastor Charles.
Pastor Charles umesalimiwa leo, wewe ni celeb huko.
Ninataka kucomment.
Ehe.
Kuna jambo Pastor Daniel Karu ametoa hapo ya kwamba tunatoka nje tunaleta washiriki, hatuleti wanafunzi.
Wana Mhm.
Hii ni sababu tunapokuwa kanisani, tumekuja tumeingia kanisani, tusipopokea roho ile Yesu alisema msitoke Yerusalemu kama hamjapokea roho, hakuna kazi tutafanya kutoka nje kwenda kuleta wanafunzi, kwa sababu actions speak louder than words.
Mm. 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 Mhm.
Tukitoka pale nje, matendo yetu ndio inafanya tulete wanafunzi.
Mm.
Ile mtu ambaye unaenda kuhubiria atamani kuwa kama wewe.
Ni kweli. Mm. Ehe, asante Gladys. Nashukuru.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana, Amina.
Amina, amina, amina.
Sasa mchungaji Mary, labda tutachangamkia hili swali ambalo tumelielezea kwa kifupi tu. Baada ya kanisa hili kuwa ndio chombo, makanisa mengi, kuna siku mchungaji alisema katika harusi hii haiwezekani. Sasa umeona mahali tunaelekea.
Yeah, yeah.
Kanisa la awali la mitume walipomwabudu Mungu kwa kweli, nini kilifanyika?
Kitabu cha Matendo ya Mitume, labda mchungaji utaisoma 1:14, 1:14 mpaka wakati walipokuwa na nia moja.
Kwa haraka, alafu sasa mchungaji ajibu swali. Ehe. Ehe. Ehe.
Siku ya leo soma.
Mm.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika
Hao
Mm.
kusali.
wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja.
Mm. Mm.
Swali ambalo tunalo siku ya leo, tuna moyo mmoja katika kanisa letu?
Mm. Mm. Mm.
Na ndiyo maana katika lesoni hii Yesu anatufunulia wazi ya kwamba zile kuta ambazo sisi wenyewe tumejiwekea.
Mm. Mm. Mm.
Siku ya leo hatuna Wafarisayo na hatuna wale wengine, lakini tuna maisha ya kijamii, social status.
Mm. Mm.
Ninataka kukua hivi na mwingine akuwe hivi.
Mm.
Cha msingi Kile ambacho tunaona katika mujibu wa swali hili ambalo sasa tunalishughulikia ni kwamba katika kazi ambayo Yesu mwenyewe anaifanya ili watu waweze kuwa na nia moja.
Mm. Mm. Mm.
Kitabu kilichopita cha Waefeso anasema ya kwamba yeye ni Mungu mmoja, ubatizo mmoja, Roho ni mmoja, imani ni moja.
Mm. Imani moja. Mm. Mhm.
Na ndiyo maana katika mwito wa kipekee tunao siku ya leo ni tuwe na nia moja, maana nia hiyo ilipoingia ndani yao, Biblia husema hapo mbele wakaenda kuhubiri na wakawapata watu 3,000.
Mm. Mm. Mhm. Asante. Mchungaji Charles, sasa swali linalenga kanisa. Inawezekanaje, ni vikwazo vipi vinakuwa tunapotaja evangelism?
Asante.
Mm.
Swali la Osano limenihusunisha.
Mm. Mhm.
Na pia dada Gladys ni kama amelijaribu kuligusia.
Mm. Mm. Mm.
Kanisa lilianzishwa kwa kusudi la kufanya wanafunzi.
Mhm. Mhm.
It was meant for mission.
Mhm.
Na mission kwa kanisa ama utume kwa kanisa ni kama vile mwandishi amesema, ni kama hewa kwa mwanadamu.
Mm. Mhm.
Mwanadamu akikosa hewa atakufa.
Ehe.
Kanisa likikosa kutimiza lengo lake la
Limekufa.
Utume
utume
Ehe.
kweli.
linakufa. Na kwa sababu Roho Mtakatifu kama vile lesson inatuambia ni facilitator.
Mhm.
Yeye ndiye Roho ndiye anayelitia kanisa nguvu ya kuenda na kufanya utume.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kanisa kama limekaa halitaki kufanya utume, utagundua kwamba makanisa mengi wanachangamkia kujenga, kufanya mambo mengine, choirs wanachangamkia kurekodi
Mm. Mhm. Mhm.
Na uniform mpya.
Mambo mazuri mazuri.
mambo kulonji, lakini waambie twende mission, wataanza kurudi nyuma.
Ehe. Ehe. Hapo ndo huzuni.
Meaning, ni huzuni mkubwa kwamba kanisa linapo, kwa mfano Yesu amesema ninyi ni chumvi ya dunia.
Mm. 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 Mhm.
Kanisa ni chumvi, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini ili ikolee?
Mhm. Mm. Mm.
Haifai tena.
Mm.
Kanisa ambalo limeweza kusahau jukumu lake la huduma ama utume, hilo ni kama chumvi imeharibika,
Mm. Mm. Mhm.
Alifai.
halitasaidika, ila tu wale waumini waweze kukumbuka, wamlilie Yesu, watubu, Roho wa Mungu aje juu yao, awapatie nguvu, twende mission.
Mm. Mm. Asante mchungaji.
Yeah.
Sasa Onsano aliuliza ni nini hiki? Ni vikwazo vipi vinasababisha? Mchungaji Mary, mchungaji ameelezea sana. Sasa inawezekana sisi ndio vikwazo au ni hawa ambao ni washiriki ama ni wanafunzi? Hapa ndo tofauti sasa.
Shida ni nini?
Yeah.
Shida iko wapi?
Kuna hatari kubwa, maana kitabu cha Yakobo 4:8 husema ya kwamba mkaribie Mungu naye atakukaribia.
Mm. Mhm. Ehe. Asante, tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello. Hello.
Halo,
Hope Channel Kenya, hello, hujambo?
sijambo.
Tunakuita nani mwenzetu?
Huyu ni Elder Jared Mayangi kutoka Mlolongo.
Elda, karibu. Habari za Mlolongo?
Tunashukuru Mungu. Happy Sabbath.
Happy day. Una swali au changio?
Nina swali.
Uliza.
Kanisa la Mungu la Kiadventista lina mikakati mingi sana ya kuweza kuwaleta watu kanisani.
Mm. Kweli?
Shida ni kuwakuza.
Mhm.
Je, ni mbinu zipi tutaweza kuzitumia ili kwamba waweze kubakia kanisani na hata kufanya kazi ya Mungu? Maana tunapofanya hizi crusades wanakuja, lakini wanapofika kanisani wanapata kwamba si kama walivyotuona tukiwa pale nje.
Mm. Mm.
So ni mikakati ipi tutaweza kuitumia ili kwamba waweze kubaki kanisani, waweze kufanya kazi ya Mungu?
Mm. Mm. Asante Elda kwa swali zuri ambalo walimu atalichangamkia. Mary, naomba umalizie sehemu ile alafu tujibu haya maswali.
Tunasema ukimkaribia Mungu naye atakukaribia.
Mhm.
Kitu ambacho kinaweza tusaidia katika kipindi hiki kwanza ni kuenenda katika jinsi neno la Mungu linavyosema.
Mm. Mhm.
Maana anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu.
Mhm. Tazishika. Mm.
Sasa lengo ambalo katika lesoni hii tunayo ni kwamba kile kinatuwezesha tusiweze kuwa kikwazo.
Mm. Mhm.
Njia moja ni kumkaribia Mungu.
Mhm.
Hauwezi mkaribia Mungu. Injili tulisema ni injili ambayo inabadilisha.
Mm.
Hauwezi kuwa umemkaribia Mungu alafu ubaki vile vile maisha ilivyokuwa pale awali.
Mm. Mhm. Mm.
Na ndiyo maana ukiangalia kwa mujibu wa Biblia, si mara moja Mungu amesema ya kwamba jichunguze wewe ama ufanye nafsi yako wewe mwenyewe, take heed of yourself.
Mm. Mm.
Ya kwamba sisi wenyewe ambao tuko wakati huu, rafiki yetu ameuliza huyo ametoka Mlolongo ya kwamba wanakuja lakini hawapati kukuzwa.
Mm. Mm. Mm.
Wanakuja wanapata tabia yetu imebadilika. Ni kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu watu wengi tumekosa kumkaribia Mungu. Na tunamkaribia Mungu na namna gani?
Mm.
Kwanza ni kulisoma neno lake.
Mhm.
Tukilisoma neno lake kupitia kwa Roho wake Mtakatifu anatufunulia mambo yote, na pia kuwa na maisha ambayo ni ya utauwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Yesu amekuja kielelezo chema ya kwamba siku ya leo anatuhakikishia ya kwamba ana uwezo wa kutusamehe na hata ya kutusaidia tusiweze kuanguka.
Mm. Amina. Sasa Mchungaji Kalu, labda unapojibu ile swali kwa nini watu watakuja wawe washiriki? Hilo tu ndio swali la kutoka Mlolongo wala si disciples. Ni labda tu nikupe ili jibu.
Labda pengine kama nizungumze hilo, ningependa kuchangia jambo pale mwanzo.
Naomba nipokee simu.
Sawa.
Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hujambo?
Autamge.
Missing.
Yeah.
Missing, karibu sana mama.
Kwetu ni Eldama Ravine.
Habari za Eldama Ravine?
Ni mzuri, mimi nimeketi chini na wachukuu, tunasikia hiyo mafundisho, tumefurahia sana.
Asante mama, tunakuita nani?
Ninaitwa Susana.
Susana, una swali ama changio?
Nikuchangia tu.
Aya, changia Susana.
Asante, Mungu awabariki.
Amina, asante sana.
Na mwende.
Haya, tumeshukuru Susana pamoja na wajukuu waelekeze miguuni pa Yesu. Mwalimu.
Asante. Mama Susana, salimia pastor anaitwa Chepkony, Joy Chepkony.
Joel
Joy Chepkony na John Bosco wako kule Eldama Ravine. Wasalimu sana marafiki zangu.
Haya.
wa commission.
Sasa nilitaka kusoma Yohana 3:27, nasema Yesu akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
Mm. Mhm.
Sasa nataka kusema kwamba injili hii tunapokea kutoka wapi na unapokea vipi?
Mm. Mbinguni. Mm.
Ukiwa na uhusiano mzuri na mbingu, unapokea injili ile, unaeneza.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Shida ni utaeneza vipi injili? Si utaogopa kama wewe haujapokea toka mbinguni, la kwanza.
Mm. Mm.
La pili, utahubiri vipi kama wewe hauishi hayo maisha?
Mm.
Hauwezi kuwa mwanafunzi kama wewe sio mwanafunzi.
Mm.
Sasa mwanafunzi bora ni yule ambaye alisikia, akafundishwa, akaelewa, akashika, anaishi.
Mm. Akatoka kutenda. Mm.
Itakuwa rahisi pia yeye kwenda kuishi. Ndipo sasa kuna kile kitu ambacho tunasema hearts touching hearts, heart touching hearts.
Mm. Mm. Hearts. Mm.
Yaani moyo uliobadilishwa
Unaguza.
unagusa mingine ikaweze kubadilika.
Asante. Na pia ili kukuza waumini waweze kuwa wanafunzi, tusome kitabu cha Wakolosai 3:16. Sasa wachungaji, mtakubaliana nami, baada ya kuenda kupeleka injili, mashambulio majuma mawili matatu, kuna kitu ambacho kinazingatiwa sana ambao ni injili. Inakuja ambao ni moto kwa hakika.
Ubatizo.
Lakini baada ya kuja sasa hili ndilo linakosa. Soma mwalimu.
Wakolosai 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
3:16. Sasa hapa limepungua, labda tu tunamweleza yule aliyeuliza swali kutoka Mlolongo. Hapa neno likipungua, bila shaka watakuwa ni washiriki. Naomba nipokee simu. Hope Channel Kenya, hello. Hello.
Hello.
Hujambo?
Sijambo.
Tunakuita nani?
Mimi naitwa Robert Gashewa.
Robert, unatupigia kutoka wapi?
Nawapigia kutoka Kirinyaga Gichugu.
Kirinyaga kwema?
Ya sana sana.
Haya, una swali au changio?
Naomba kuchangia.
Haya, una dakika.
Nachangia kusema kwamba
Mm.
kuna mambo mawili ambayo ya matatizo kidogo,
Mm.
kwa sababu ukweli ni kwamba watu hawataki kutoka nje kwenda kuhubiri,
Mm.
na la pili, ukweli ni kwamba inasemekana kwamba watu wanapotoka nje kuhubiri inaonekana kana kwamba kuna ukweli unaokera watu.
Mhm.
Japokuwa katika kuhubiri ukweli kuna namna ya kusema ukweli kwa njia ya upendo,
Mhm. Mm.
lakini naona kana kwamba kuna mambo ambayo watu japokuwa wanaenda nje kuhubiri wanaogopa kuyataja,
Mm. Mm.
kama vile ni siku ipi sahihi ya ibada,
Mm.
Hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo watu wanaogopa kuyataja
Mhm. Asante.
ili wasije wakawakera wasikilizaji wao.
Ehe. Nashukuru.
Sijui watu wafanyeje ili wakienda nje waongee ukweli, lakini wauongee kwa njia ya upendo.
Asante Robert. Nashukuru kwa mchango wako. Nilikuwa nikisema kwamba ili watu wawe wanafunzi wala si washiriki, neno la Bwana na lijae au likae kwa wingi ndani yenu. Endelea mwalimu. Tulikuwa Wakolosai 3:16. Hii ni siri ya kukuza kanisa ambayo ni chombo.
Wakolosai
3:16, alafu tunasoma jumbe zimekuja hapa.
Inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Aha. Aha. Mhm. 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 Mm. Mm.
Na kila mfanyalo kwa neno kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Wachungaji, hili ndo limekosa makanisani.
Kweli.
Niongezee kidogo mwalimu wangu.
Unanyongeza alafu kuna swali hapa.
Ndio tuingia hapa. Mwalimu, shida kubwa ambao tuko nao ni kwamba okay, mke wangu huwa anakuza kuku.
Ehe. Mm. Mhm.
Na hizo kuku kuna zile ambazo zikilalia mayai asitoi vifaranga, na kuna ile inatoa maximum.
Mm. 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 Ehe.
Mgeni akija wa kuchinjwa kwanza ni yule ambaye anaharibu mayai.
Eh. Eh. Hataki.
Tuko pamoja?
Ehe.
Shida kubwa tulio nayo katika kanisa leo, tunataga lakini kutunza hatutunzi.
Mm. Ehe.
Shida ni hii kwamba there is no way utaconnect mtu kwa Kristo ikiwa we mwenyewe hauko connected.
Mm. You are not connected. Ehe.
If you are not connected to power, you are powerless.
Mhm.
Na kama huna nguvu, wewe ni muoga.
Mm.
Shida kubwa tulio nayo makanisani ni kwamba hebu washiriki waweze kuunganika na Kristo.
Mm. Mm. Mhm.
So the source of power, hapo ndio tunapata nguvu.
Mm. Haya.
Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, tuwe na ujasiri na tutoke.
Eh.
Na kumalizia ni kwamba mwalimu, half nusu ya members wa SDA wa kanisa la Waadventista wako nje.
Ehe. Ehe. Naam. Mm. Mwalimu ndo wapiga kweli eh? Kondoo wako.
Hawako ndani ya kanisa. Hawako kwa maana tumeshindwa kutunza.
Ehe. Mhm.
It's a wake up call.
Mhm.
Tuamuke, tuhakikishe kwamba ubatizo ndio tubatize, lakini la muhimu nurture and retention.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu mkifundishana.
Thank you. Wawe wanafunzi.
Ehe. Sasa hiyo ndio imekosekana. Mwalimu hayupo, mwanafunzi hayupo,
Hayuko.
Yeah.
ndio maana watu wanakosa kuingia na kukaa kule. Wito wa Mungu ndio huo. Sasa sikiliza ujumbe umetumwa hapa. Anasema I'm Pastor Shem Makaka from West Kenya Conference. Msalimie Pastor Mary. Ehe, umepata salamu tangu 2019 anakumbuka. Sasa Yuka Beth naye anasema hivi: Christians are generally speaking much better at converting people than they are helping converts become disciples of Christ.
Yes.
The making of disciples has largely been watered down to nearly moving Christianity into membership, a largely numerical and statistical growth without spiritual development. Na hili ndilo ambalo tumesema, yaani kwamba tuongeze
Tunafurahia kubatiza wengi, kuvuna,
kuvuna, lakini masuala ya kiroho
Kuvuna.
kulea ambao ndio tunaita discipleship haijatiliwa maanane sana.
Ehe. Haya, anasema ni Elfas Shayo na Maleka Kabras. Nataka kujua hili swala ubatizo. Ni sawa kubatiza watoto wa miaka 7 kama inavyofanywa sasa hivi katika kanisa letu? Sasa sijui Elfas kanisa lake ni lipi. Alafu labda usikilize, please pray for me pastors, sick for 5 years, more especially stomach and whole body. Anahitaji maombi.
Nani huyo?
Nafikiri hajasema jina.
Okay.
Labda tunaweza tu kuchangamkia swala hilo la ubatizo licha unajua ni chombo, kanisa ni chombo.
Batizo.
Sasa kama chombo hii inabatiza watoto wa miaka 7, anauliza je, ni sawa?
Mwalimu, nafikiri kuna mwongozo church manual, kuna elders handbook, kuna pia ministers handbook.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mwongozo uko wazi.
Mm.
Unabatiza mtu ambaye ameelewa kwamba hii ni mbaya, hii ni nzuri.
Mm.
Na tuna recommend miaka 12 kwenda juu.
Ameamini.
Mhm.
Hiyo ndio recommendation.
Mhm.
Naona, lakini 7 hatujafika.
Mm. Okay, samahani.
7 hatujafika.
Mm.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba labda pengine huyu ndugu aweze consult mchungaji wake.
Mhm. Mhm.
Kama kuna watoto ambao wameanza kubatizwa, hiyo ni kinyume na mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mhm.
Yeah.
Haya, asante.
Na Biblia Marko 16 kuanzia 15 inatupatia kwamba agizo tukahubiri, alafu 16 aaminie na
Abatizo.
Batizo.
kubatizwa ataokoka.
Mm.
Kwa hivyo ni yule ambaye anaweza kuamini.
Mhm.
Watoto sasa wanaweza kuamini vipi? Mwanzo kwa Biblia watoto waliwekewa mikono, ni Mathayo 19 pale.
Waliwekewa mikono.
Yeah.
Waliwekewa mikono na Yesu na wakabarikiwa. Na pengine tu jambo moja niongeze kwa ile swali ambalo lilikuwa limepita.
Haya. Mm.
Hata tulifundishwa pale shuleni, ningependa kumnukuu Daktari Kesis na Daktari Wamalika walipotufundisha mambo ya wanafunzi, discipleship na uinjilisti.
Ehe. Ehe. Kwa haraka mwalimu. Mm. Mhm.
Wanasema mikakati inapaswa kupangwa kwa mkutano wa injili kabla na wakati wa mkutano wa injili
Mhm. Mhm. Na baada.
Na
na baada.
Mhm.
baada yake.
Unaposoma kitabu cha Methali 24:27 na Luka 14:28, anayetaka kujenga nyumba lazima awe na mipango, mikakati.
Mm. Mm. Ehe.
Pesa utatoa wapi, utajenga vipi? Kwa hivyo kuwa na mipango ya
Mhm. Mhm.
pre-evangelism, evangelism na post-evangelism, jinsi ya kuwalea wale ambao umewabatiza.
Ehe. Na asante. Haya, tuingie katika mtandao wa kijamii YouTube, labda nisome jumbe mbili tatu tunapokamilisha. Lina Chokuko anasema amina, amina, tunabarikiwa sana. Bwana azidi kuwapa ufunuo tupate kujifunza zaidi. Anasema na pia siku moja mtufundishe kuhusu utatu wa Mungu, wengi tunachanganyikiwa. Hilo swala ambalo tumelisema hapa. Anasema Chris Weru Chunde kutoka Embakasi anatusalimu. Alafu anakuja Doreen Zakari, happy Sabbath. Kwa kweli jukumu tunalo ni kufanya wanafunzi, mwanzo tabia zetu ziwe kielelezo kwa wote. Aha, asante Doreen. Joseph naye anasema mwalimu, nabarikiwa sana. Centripetal force, physics ya Injili. Yaani kumbe alikushika vizuri sana. Nashukuru. Anakuja Wilberforce anauliza kama tunaweza hubiri injili hii ya milele, mbona wahubiri hugeuza maneno ya Biblia na kujinufaisha wao wenyewe? Pia they are looking wolves in sheep clothing.
Mafungu yao yapo hao.
Wilberforce ameuliza hilo swali. Joel Omae kutoka Nakuru ametupa salamu, tunashukuru.
Mungu wao ni tumbo.
Moses Alala anauliza what is the difference between the gospel in the Old Testament and the gospel in the New Testament? Alafu swala la pili, mbona wakati tunabatiza waumini kwa dini yetu tunakosa kuwafuatilia? Ni swali ambalo limejitokeza tu. Labda katika hali ya kukamilisha, mchungaji ameuliza tu difference ya injili ya Agano la Kale na Agano Jipya tunapomalizia.
Watu wote walioamini habari njema walibatizwa kwa imani ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wale wote ambao wanaamini baada ya msalaba wanabatizwa kwa kuamini tendo la msalaba kule Calvary.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo injili ni moja,
Ehe. Na ni ya milele.
Injili.
maana ni ya milele.
Amina. Kutoka Saudi Arabia tunashukuru, anaitwa Dora Mora. A great and solemn work is before us by coming close to Christ in self-denial and self-sacrifice with an aim of giving good news of mercy to all the world. Mungu akubariki kutoka Saudi Arabia na kutoka ulimwenguni kote ambao wamekuwa wakituangalia leo. Walimu, ninashukuru. Tumeangalia utume wa Mungu kwetu. Sasa ni wito kwamba tumkubali Kristo anapotuongoa, basi na sisi tuondoke tukawaongoe wengine. Alimwombea Petero kwamba nakuombea utakapoimarika basi.
Imarisha wengine.
Tuimarishe wengine.
Nashukuru tunapopokea nguvu ya milele ambayo inamuokoa mwanadamu.
Amen.
Tunapoondoka kwenda zetu, Mchungaji Mary katufungie kwa ombi.
Ukumbuke yule mgonjwa.
Ile mgonjwa ya
Ukumbuke yule mgonjwa ile kwamba Mungu angalau ampe neema ya uponyaji.
tuamini na tuombe. Tunakutukuza sana Mungu wetu, maana tulipoanza tulikuomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu, na bila shaka umetupa mtandao huu ili tuweze kunena na mtazamaji wetu. Tunashukuru kwa wote ambao wamechangia siku ya leo, wabariki na uwazidishie. Nao walimu wote ambao umeruhusu wakatumika siku ya leo, kama vile ulivyowatuma wanafunzi wako na ukavuvia Roho wako, vivyo hivyo vuvia maneno ambayo tumeyatoa siku ya leo yaweze kuwa msaada na badiliko katika maisha ya watoto wako. Na hivyo pia tuna rafiki yetu ambaye ametoa ombi kwako ya kwamba amekuwa na changamoto ya mwili na hasa kwa tumbo.
Tunaomba wewe Mungu ambaye unajua viungo vyetu vya mwili, na kama vile ulivyotenda mambo makuu siku ya Sabato, hata na siku ya leo tunanena uponyaji katika jina lako, ili Mungu wetu kwa uwezo wako ukamnyoshea mkono wako aweze kupata nafuu tena na jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa channel hii ya HCK ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kuifikisha ujumbe wako. Tunazidi kuwaombea wale wote wanaoendesha vipindi ili Mungu uzidi kuwapa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ili tunapohusika katika kazi hii takatifu umetuitia, nasi pia uweze kutukumbuka katika ufalme wako. Tusaidie tusiweze kuingia majaribuni, bali utuokoe na yule muovu, maana tuomba kwa Yesu aliye daima ushindi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante walimu kwa kazi nzuri.
Asante. Asante.
Nakushukuru mtazamaji, Mungu akubariki.
Amen.
Amina. Alamsiki.
Gangaganga la mganga humaliza mgonjwa na tumaini.
Sasa 85% za hizo cells za kongosho zinafanya kazi ya digestive juices. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya digestion hauwezi kumwacha kongosho. Unapotaka kudhibiti ugonjwa wa sukari, unapotaka kujikinga na ugonjwa wa sukari, lakini unapotaka dawa zako ziende vizuri, muelewane na dokta wako, mazoezi ni lazima. Na tumesema ukiwa unataka afya njema, njia ambayo utaifuata ni hiyo ya kuosha koloni. Kwa hiyo hiyo kitu ikiwa na shida, lazima utapata shida.
Kumbuka, afya ni taji, hakuna asiyejua isipokuwa mwenye maradhi.
We unadondosha tu namna hiyo, unaondoka ukienda, si lazima ugeuke uone nini umeacha. Nakusihi fanya hivi, acha nimalize afu nikikwambia.
I thank God for Hope Channel Kenya. I have come to know the truths about the Bible that I would never have known.
And one day I bumped on HCK. One day I decided to ask a question, and I got to understand more about Adventist.
Help us to continue changing people's lives. Donate today to paybill number 669657.
Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo. Natumai kwamba Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ametupa afya njema na kutupa fursa hii ya kipekee ili tuweze kukutana kwa pamoja leo hii tuweze kulisifu jina lake kwa saa nzima. Naamini kwamba licha ya kwamba umekuwa na pilka pilka nyingi katikati ya wiki, leo hii tunaingia katika pumziko ya kipekee.
Na ndiposa na kualika uweze kuungana pamoja nami na wageni wetu ambao wanatokea kaunti ya Kajiado. Nitakuwa nakuambia hawa ni akina nani baadaye kidogo tu. La muhimu kwako kwa sasa ni kufahamu kwamba tumefika kaunti ya Kajiado. Watakuwa wanatubariki na nyimbo zao, lakini kabla tuweze kufanya hivyo, naomba kwamba uweze kutukubalia tuweze kubarikiwa na talanta hii ya ushairi, kisha tuendelee baadaye.
Tunatazamia maisha baada ya kifo, dunia itakapofikia hitimisho, wanadamu tutakapokutana na ule mwisho na dhambi kufanyiwa marekebisho. Tumepoteza ndugu, jamaa na marafiki, wakalala mahali wanapostahiki. Maumivu ya kifo hayaelezeki, machungu hayasimliki. Wapo waliopoteza wazazi, baba kisha mama, wakabaki mdomo wazi. Wengine walipoteza shangazi, wakashikwa na hasira za mkizi. Akafa mume baada ya mwezi mmoja wa ndoa, akaondoka kichanga kwa homa kali na mafua. Maisha yakaharibika, yakatiwa doa, wakahisi hawawezi kutoboa. Wakalia na tena wakalia sana, wakabembelezana na kukumbatiana, wakainua matanga na kuachana, wakabaki na tumaini la kukutana. Malaika wako ataweka alama mahala ulipozikwa ukalala salama, ukisubiri tarumbeta ya mwana asubuhi ile njema tutakapoonana. Tutamuona Musa na Yusufu wa Kariakoo, tutaiona Yerusalemu mpya na bahari ya kioo. Watakatifu wale waliomaliza mwendo wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Atatusubiri Eliya na Enoki mbinguni, ni furaha wakati wote, hakuna huzuni. Tutaona majengo ya dhahabu na bustani, tutakula tunda la kututoa ukungu machoni. Tutajibiwa maswali yanayotutatiza, akili itapewa nuru, kuondokwa na giza. Tutaona fukwe nzuri zaidi ya Ibiza. Mambo haya hayana mfano wake, siwezi kueleza. Kisha nikaona waliokufa katika Kristo wakifufuka, wakipewa mbawa na juu mbinguni wakiruka, wakiwaona wapendwa wao mioyo.
Shukran sana kwa sababu ya talanta hiyo ambayo imetubariki kwa njia ya kipekee. Bila kupoteza wakati, nataka ni wakaribishe wageni wetu waweze kutubariki na nyimbo zao za utangulizi, lakini usiende mbali, manake tukirudi baada ya nyimbo hizi tutakuwa tunapumzika kidogo, kisha tuweze kuingia katika sehemu ya pili. Barikiwa na nyimbo zao za utangulizi.
Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umepoa. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umepoa. Habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake.
Ufufuke hivi leo katika wafu, naye Kristo atakuangazia nuru. Mkiangalia mienendo yenu, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amka, amka wewe usinziaye,
Ufufuke hivi leo katika wafu, naye Kristo atakuangazia nuru. Mkiangalia mienendo yenu, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi uje kwake. Habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nami ninakusihi mpendwa, tubu dhambi